Unajua bwana, ukiwa shule kuna wenge fulani lile waga linatokea pale ambapo ticha amekuja darasani kurudisha mitihani. Ukikumbuka pepa ilikuwa ni gumu vibaya mno. Alafu wakati bado unaendelea kupata wenge, unashangaa kichwa wa darasa ambaye unamwaminia ameenda amechukua pepa, una check pepa lake, jamaa kafeli. Unaanza kujiuliza sasa, kama huyu mwamba amepata hivi, mimi nitakuwa na nini? Wakati bado unaendelea kupata wenge, ticha anabadilisha gia angani. Unasikia vijana mmefeli sana. Sasa kuanzia saa hizi naita jina, nataja na maksi yako, labda mkiaibika mtajifunza. Dada, pale sasa ndo watu wanaanzaga kusahau majina yao. Mwamba anaitwa ametulia tu, wewe unaitwa nani? Mimi. Hakuna watu wabishi kama Waafrika, sana sana Wabongo. Mbongo akubali kitu mpaka kimtokee yeye. Zikuja taarifa hapa kwamba oh, corona inaua mbongo. Ah, wewe corona inaua wazungu bwana. Corona haiui mbongo, corona haiui mtu mweusi. Akafa mtu mweusi. Ah, unajua sema nini? Sawa, lakini unajua yule umri ulikuwa umeenda nini, age go, alafu unajua immunity zinakuwa chini ndo maana eh. Akafa mtoto. Ah, sema madogo hawa, unajua immunity hazijakaa sawa nini? Eh, ndo maana. Akafa kijana. Ah, sema nini? Unajua nini? Yule mshikaji bwana naye alikuwaga bisho bisho. Unajua bisho hao alafu bisho na mchongo wa corona nini? Ah, lazima ikuchukue. Akafa mshikaji wake muuni mwenzie. Ah, sema nini? Sasa yule jamaa naye alikuwa bisho fulani, ana usnitch fulani wa ndani ndo maana usnitch si unajua. Akapata yeye. Ah, wewe wanangu tuvae barakoa. Ukiona mpenzi wako ana dalili za kukuacha, kopa hela. Tena mwambie akukopeshe hela, tena nyingi. Atajikuta tu anakuwa karibu na wewe, si anakudai. Tena mbaya zaidi, watu wakiwa wanaachana waga kuna kachuki fulani kanajengwa hapo. Ni ngumu sana kukuachia hela. Atajikuta tu yupo hapo karibu. Hivi unafikiri China wanayapenda sana mataifa ya Afrika? Hatupendi kiasi hicho, lakini issue ni kwamba tuna hela zao, wametukopesha hela nyingi sana wale watu. Lazima tu wawe karibu na sisi. Unajua ukiwa unamdai mtu lazima uhakikishe unakuwa karibu naye. Mawasiliano yako vizuri, ukipiga simu anapokea, text anajibu. Wewe ujiulize kwa nini China wanatuuzia simu bei rahisi. Taka wana make sure tu hewani, wakitucheki tunajibu message, tunapokea simu. Si tuna madeni.